Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nianze kutambua moja kwa moja uwepo wa wakubwa walioipamba hadhara hii au kongamano hili tukufu, lakini waombe na waniridhie kutokana na dakika 20 hizi nisimtaje mmoja baada ya mwingine kwa majina na cheo chake, lakini waelewe kwamba nakiri uwepo wao na ninathibitisha kwamba kwa vile mimi ni mwana niliolelewa katika misingi ya kukubali baraka na uwezo wa watu wengine kufanya kazi kwa mwingine. Kwa hiyo najua kwa uwepo wao ni sababu ya mimi kusimama, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitamkisha katika kinywa changu kile ambacho kwanza kitamridhi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili kitaleta kheri kwa sisi wote tuliohudhuria hapa na hata wale wanaoshuhudia jambo hili hivi sasa. Kwa hiyo niseme nazingatia uwepo wenu na naikubali itifaki na natarajia mmeniridhia niendelee kwa uwepo wenu huu inshallah. Na wote mliokuwepo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwafikisha kwa hili na mengi ya kheri ambayo anaendelea kutuwafikisha. Lakini pili, nichukue mapema nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekuja na fikra hii ya ubunifu huu katika uongozi wa ndugu yangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, kama tunavyomjua maarufu jeshi la mtu mmoja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na aendelee kuwafanyia wepesi katika kutubunia na kutuwekea majambo kama haya. Mada niliyopewa, laula libtikar ma taqaddama al-insan, lau si ubunifu mwanadamu asingeendelea. Nianze kusema ni juzi kakaangu huyu amenipa mada hii, na tukiwa katika mambo mengi nikaipokea pamoja na kutaadhar, lakini akanambia wewe njoo, hata katukujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala utakitamka, na nashukuru. Na jana tukakutana tena akanambia dakika zako ni 20. Kwa hiyo niseme kwamba ni mada pana sana, lakini ni mada muhimu kweli kweli, hususan katika umma huu wa Iqra, umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuja risala yao moja kwa moja amewaanzishia na amri ya kusoma. Kwa hiyo ni mada muhimu muhimu sana, lakini kwa dakika 20 isingetosha. Ila ma la yudraku kullu la yutraku qallu, jambo kama haliwezekani kukamilishwa lote, basi si busara kuacha uchache wake. Nianze kwa kusema ubunifu ni uwezo wa kufikiri, kutafuta majibu, ufumbuzi na utatuzi wa changamoto zinazotukabili au zinazomkabili mwanadamu kwa namna ya kipekee.
Ndio ubunifu, yaani ni matokeo ya mwanadamu kutumia ubongo wake kufikia katika mafanikio hata ya kutatua matatizo au changamoto zinazomkabili pahala na wakati husika. Huo ndio ubunifu, na kuna definition nyingine nyingi sana na taarifati ya jambo kama hilo, lakini ufupi wa ubunifu au mtu mbunifu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kuitumia fikra yake katika kutatua changamoto zinazomkabili pahala na wakati husika. Huu kiufupi ndio ubunifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, anazungumzia ubunifu katika kuanzia aya ya 190 katika suratu Al-Imran. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu hapa anataja matumizi ya chombo kinachoitwa fikra na amekikutanisha na misingi ya kitauhidi. Anasema hakika katika umbile la mbingu na ardhi na katika tofauti kupishana usiku na mchana, katika zoezi hilo la ayati liulil albab, zinapatikana dalili nyingi za kuthibitisha uwezo na uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale tu wenye akili. Akawa modify na kuwaelezea ni wakina nani hawa, akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao muda wote masaa 24 wapo katika kumdhukuru, kumuishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiswali, wakifanya ibada nyingine, lakini hawaishii hapo. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanautumia muda wao huo kufikiri fikiri katika maumbile haya ya mbingu na ardhi, mchana usiku, na maumbile mbalimbali. Hatimaye wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar allahumma ij'alna minhum. Huo ndio ubunifu, ni matumizi ya fikra, tunaweza kusema iliyonyooka katika kuendeleza maisha haya katika mitindo tofauti tofauti, na sio jambo geni, ni jambo tangu tarehe inavyoeleza uwepo wa mwanadamu, walipatikana watafiti tangu kipindi hicho. Na kwa kuchunga muda, ukirudi tu katika historia ndani ya Qur'ani utakuta katika zama zote namna gani watu walibuni. Chukua tukio, na sio mwanadamu tu, kuna baadhi ya watafiti wanasema hata kile kitendo cha matokeo ya watoto wa Adam kuingia katika fitna ya kuuana, kisha mmoja akashindwa namna ya kusitiri mwili wa mwenziwe, akaja kukopi namna ilivyotokea tukio la kunguru wawili kupigana, kisha mmoja akafa, mwenziwe akachimba shimo akamzika, naye akapata fursa ya kumfukia na kumzika ndugu yake. Wanasema utafiti na nini, uvumbuzi ulianzia pale. Lakini ukija wakati wa Nuh na sehemu nyingi tu, mimi ni kwa sababu tunazungumzia kwa haraka haraka, chukua kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilivyotumika fikra za baadhi ya maswahaba katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa mfano tukio la Ghazwatu Khandaq, Salmanu Al-Farisi alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Kuna utaratibu wa kujilinda kwa kuchimba mahandaki. Salman al-Farisi anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kueleza huko mbele. Kwa hiyo zama zote zimeshuhudia ufumbuzi katika kuhakikisha maisha haya yanazidi kuwa mepesi. Hapa niseme kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya hizo ya Suratu Ali Imran, pia anafungua milango ya kufumbua kwa lengo la kwenda katika wepesi zaidi. Tizama neno hili anasema katika Suratul Baqara, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu siku zote yeye anawatakia wepesi. Kwa hiyo kila unachokiona hapa kitaleta wepesi na faida zaidi katika maisha yetu, ukatumia akili ukafikia hapo, ili mradi unachunga tu misingi ya uhalali na uharamu, huo unatosha kuitwa ufumbuzi.
Kitu hichi kitaleta wepesi na faida zaidi.
Na kitendo hicho ndio kilichopelekea mwanadamu akaendelea mpaka akafikia hapa alipo. Tutakuja kuleta mifano huko mbele. Njia zinazomfikisha mtu katika ufumbuzi, anasema ziko nyingi, mimi ni
Nadhani itakuwa ndani ya dakika 20 hivi
inatosha, ili wachangiaji watakapokuja watayapanua zaidi. Njia ya kwanza nimejaribu kuandika hapa ni kuiga, kukopi. Kukopi kunampelekea mtu kufumbua kingine ambacho kitapelekea wepesi katika
katika maisha yako. Mfano, nimetaja tukio la Khandak.
tukio la Salman al-Farisi radhiallahu anhu, mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kama historia inavyoshuhudia hakuwa Mwarabu asilia wa kuzaliwa kule, bali yeye alikuwa ni Mfursi. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maraka yale ya Khandak, na yakapata jina hilo hilo kutokana na ubunifu wake.
Jina hilo hilo kutokana na ubunifu wake, anaambia Mtume, sisi katika vita kama hivi ambavyo tunakuwa wachache, lakini tunakaa sio sawasawa na sio
Anamwambia Mtume, tunakuwa wachache, lakini tunakaa katika maeneo ambayo kwamba sio sawasawa na sio salama kijiografia, kivita. Tulikuwa tukitumia utaratibu wa kujilinda kwa kuchimba mahandaki. Unaonaje tukatumia utaratibu huo nilioukopi kwetu tukauleta katika vita hivi alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali na yakachimbwa mahandaki yaliyopelekea ushindi mkubwa kwa Waislamu. Kwa hiyo kukopi kitu ambacho kwamba kitakupelekea wewe katika wepesi na kutatua changamoto ni moja katika njia zinazompelekea mtu aitwe naye ni mbunifu. Katika wakati tuliokuwa nao, mimi mara nyingi napenda kusema kweli Mtume Muhammad
kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyyakum,
yakum wal-imaa, jitahadharini sana na kuigaiga na kukopikopi. Lakini hadithi hii ili uikusanye na upate uelewa, chukua na tukio lake hilo hilo la Salmanu al-Farisi. Sio kila kitu kinakatazwa kukopi, sio kila kitu. Kuna baadhi ya vitu vizuri unatakiwa ukopi, na hayo aliyosema Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, hata katika mambo mengine ya kisheria wanachuoni
pia wanachuoni wako hapa watakuja kuhadithia zaidi hilo. Chukua tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, na akawakuta Mayahudi wa Madina wakifunga mwezi 10 Muharram. Akawauliza, hiki ni kitu gani? Kwa nini wanafunga? Akasema Mayahudi wanaifunga siku hii, Banu Israeli, kwao ni siku tukufu. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya ushindi, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
alipa ushindi Musa juu ya maadui. Mtume Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ni bora zaidi kwa Musa kuliko wao, nitaifunga na nyinyi ifungeni. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kukopi na kupesti kitu kilichokuwa kizuri zaidi ili watu waende katika maendeleo. Uliokuwa hapa unanisikiliza, Uislamu haukatazi kukopi kila kitu.
iga
Iga katika kufumbua na kuzindua
na kuzindua na kuleta vitu ambavyo vitaleta manufaa zaidi.
manufaa zaidi katika maisha ya jamii kama Muislamu. Hiyo ni njia moja. Kama unavyojulikana, tukisema ufumbuzi ni kitu kilichowapelekea watu katika maendeleo zaidi, Tunaweza tukaugawanya katika sehemu zote, ufumbuzi au uzinduzi katika masuala ya kielimu, katika masuala ya kisiasa,
Masuala ya elimu, masuala ya siasa, masala ya kijamii, katika masala ya uchumi,
uchumi na biashara zetu, katika masuala ya afya zetu, katika masuala ya malezi na kila kitu. Humo mote unatakiwa mtu uwe mbunifu wa namna gani utaishi. Mimi nitachukua mifano mifupi hapa au michache katika upande wa kibiashara kwanza, kwa sababu biashara ndio kitu kinakusanya maisha yetu sisi, ndio sehemu kubwa ya uchumi ipo katika biashara. Wengi
Wengi nadhani kwamba pamoja na nafasi zetu kama Waislamu, wengine ni viongozi wa dini, lakini
wa dini, lakini bado hatujakuwa mbali na ujasiriamali. Binafsi ninaosema hapa, mimi pia ni mjasiriamali, ninao biashara zangu nafanya. Kwa hiyo natakiwa katika hali ya ubunifu pia nitizame na kuulizia kitu gani kitakachopelekea kuvutia zaidi wateja katika biashara husika nilokuwa nayo. Kwa mfano, anatajwa mgunduzi
kwa mfano wa au
umiliki wa kampuni ya Ford, Fred fulani hivi. Yeye anasema huyu bwana aliwahi kutembelea katika kiwanda cha kukamulia mafuta ya alizeti wakati ule, akashangazwa na moja ya mashine aliyopata kuziona pale zinakamua
mafuta, na wakati huo huo
kuyajaza katika chupa kwa kipindi kile, na wakati huo huo kutia lebo. Alivyotoka akaamua kuongeza kitu katika utaratibu wa kampuni yake ya Ford ambayo ilimuendeleza zaidi, na ukirudi katika vitabu utaona hicho kitu. Kitu gani kilichomsaidia? Ni yeye kuamua kuuliza fikra zake katika yale anayoyaona. Mwenyezi Mungu akajalia.
basi na kuangalia mambo ya imani, niwaambieni hapa ndugu zangu, kuna kitu kimoja
Kuna kitu kimoja muhimu, unaweza ukashangaa mbona anamtaja mtu kama Fred Ford. Nieleweni, kuna akhera lakini pia kuna dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani hapa, kikubwa anachoangalia katika mafanikio yetu duniani ni utaratibu wa kuchunga na kufuatilia kanuni za dunia, min ghairi ya kutizama imani ya mtu.
sasa nitakaa kidogo, naweza ikachukua muda.
Mara nyingi linakuwepo kuna swali fulani, hususan kwa wengi katika Waislamu, mbona Waislamu wana hali fulani na wasiokuwa Waislamu wana hali fulani? Na kuna baadhi ya watu hasa wanaweza kukaa ndani ya Uislamu siku mbili tatu akasema hauna maana, nikatoka, akaenda katika dini nyingine ambayo anaiona ina maendeleo kidogo. Hili jambo ni tatizo la kufikiri vyema.
Tatizo la kufikiri vyema, ndugu zangu,
Ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameugawa kwa wote, Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na atakayefanikiwa hapa duniani, kwa sababu dunia sio nyumba ya malipo, sio nyumba ya kulipwa mtu thawabu, ni yule tu ambaye atafuatilia kanuni za kuishi hapa duniani min ghairi, basi na kuangalia imani yake, anaswali au haswali.
min ghairi pasi na kuangalia anaswali. Nitakupa mfano mzuri. Leo mimi
Swali swala tano kwa mfano, nikakutana na mwenzangu, yeye haswali swala hata moja, haswali, lakini tumekutana katika zoezi linalotukusanya sote. Tuchukue mfano nini? Kufua. Mimi nafua na yeye anafua. Tulipomaliza kufua, zoezi linalofuata baada ya kusuuza, ndugu zangu, ni nini? Ni kuanika, si ndio?
mimi
Swali swala tano na kufunga pamoja na sunna zote, darueshi mzuri, nikaenda kuanika kanzu yangu chini ya kitanda chumbani, lakini mwenzangu akachukua jinzi lake analoendea katika mambo yake, akaenda kulianika kwenye kamba juani. Hivi nguo ya nani itakauka hapo? Au nirudie mfano
mimi ninayeswali swala au yule asiyeswali
Yule asiyeswali. Kwa nini? Jamaa amegundua namna au kanuni za ukaushaji, nguo yake itakauka. Mimi nguo yangu itavunda, itaoza kwa sababu nimevundika. Hichi kitu madarueshi wenzangu mkijue, lazima ufuatilie kanuni za maendeleo hapa duniani, ndiyo utatoa.
toboa. Sawa.
Kwa kitendo kile kile cha Saidina Umar bin Khattab baada ya swala alfajiri, kakuta msikitini watu wamekaa na subhanallahi nyingi, takbira za kutosha, salatu ala nabii za kumwaga, akawatoa na mikwaju. Sijui mnakumbuka eh? Tokeni, hamjui kama mbingu hainyeshi nini? Nendeni mkafanye kazi.
Nimeona hapa nikae kidogo mpate kuelewa hili jambo.
Tumezidi kulalamika, tumezidi kulia, wakati akili tunazo za huu ulimwengu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii dunia kwa kanuni na utaratibu na mtindo maalum. Yoyote atakaye kliki huko na akapatia huko, dunia itamtoa, anaswali au haswali, anafunga au hafungi, dunia itamkubali tu. Mfano
Mfano mzuri katika Qur'an,
insani ila insanu ila ta'amihi, mbele anna sababna almaa sabba, thumma shaqaqna al-ardha, kisha faambatna fiha, alafu wa inaban. Tizama utaratibu huu, hivi ndio utaratibu wa mtu kweli kupata mazao. Anasema mwanadamu afanye utafiti, maneno ya Mungu,
mwanadamu afanye utafiti
wa kukichunguza chakula chake. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anafungua milango ya utafiti. Elewa hiyo. Mwanadamu ajifanyie utafiti chakula chake, Qur'ani inakutaka hivyo, ufanyie utafiti chakula. Kisha yeye akaeleza zoezi fulani. So, anna sababna almaa sabba, mimi nateremsha maji mengi sana kutoka mbinguni.
Mbele
thumma anna sababna almaa, hata Qur'ani mmesahau jamani. Thumma shaqaqna al-ardha, hapa tu tulia. Mungu sasa, mimi naleta mvua kisha napasua ardhi. Hivi ndivyo tunavyofanya, chakula kinakuja hivyo. Sasa mimi naleta mvua kisha
naipasua ardhi, faambatna fiha haba, na kuwa mimea.
Kuna kitu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakitaja kwamba mimi naleta mvua, kazi yangu mimi ni kuleta mvua na kazi yangu mimi kuotesha, lakini kazi ya kulima na kuandaa shamba na kutafuta mbolea ni yako. Hakuiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naleta mvua na baada ya mvua nasubiri sasa, nitaipasua ardhi tu.
Ndio maana utaona wewe ukifanikiwa
kwa nguvu kubwa kutumia jembe lako ukaipasua ardhi baada ya kukata miti na kulitayarisha shamba lako, ukaja kupanda, kazi ya ajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuja, analeta kijimea kiteketeke laini kabisa, lakini kina uwezo wa kuipasua ardhi ambayo wewe ulichukua kazi mpaka ukatoka sugu mikononi kuipasua ardhi ile kwa ajili ya kupanda,
lakini kinatoka kile kijani kilaini. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu
wa Ta'ala. Kazi ngumu hapa ni yako wewe. Kwa hiyo hili jambo lazima niwaambie, lazima sasa katika kipande hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukitaja ni changu mimi na wewe kubuni, kutafuta njia kitakachotupelekea sisi kupata hayo mazao. Njia nyingine, kuchunguza jamii
inahitaji nini katika kitu.
Njia nyingine hiyo nitakuja hata kuanzia kwa mfano wa sisi tunaopenda kusema mbele za watu. Unajua kuna namna fulani ikiwa wewe ni mtu wa dawa kila siku ni hiyo hiyo tu, hutoki, watu watakuchoka. Kuna baadhi ya watu sasa hivi hawasikilizwi na wallahi wana elimu chungu mzima kumshinda Ibilisi,
lakini kwa sababu hawana ubunifu katika namna ya
kutafuta fikra na kuwasikilisha watu, hawasikilizwi. Na napenda kutoa mfano unaotuhusu sisi. Kumbe huo ubunifu unatakiwa hata wewe mtu wa mawaidha unatoa mawaidha kwa mtindo na staili gani? Hizi dawa hizi, hii dawa hii wenyewe wanakwambia wanachuoni hawa, kuna dawa hakiki, lakini kuna dawa sinai, kuna dawa madhari na nyinginezo.
Nizieleze hizi tatu au hizi mbili kwa mfano.
Dawa madhari ni wewe mwenyewe unavaa nini, unavaa kitu gani wakati unaenda kutoa mawaidha, unavaaje? Hiyo madrasa yako, huo msikiti wako umeutengeza vipi?
Leo hii watu wote jamani wanatoka Dar es Salaam wanaenda kuswali Maamuri, ndivyo sivyo? Ni dawa madhari. Kuna vitu vinawavuta pale kwenda kwa Sheikh Isa.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ukisikia pale Mwenyezi Mungu alivyomtengeneza kwamba yeye ni mtu mzuri sana, hata Hasan akatuambia wa ahsanu minka lam tara qatu ainin wa ajmalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da'wa madhari, yani ya muonekano.
dawa ya muonekano kabla hajasema, akitokea tu unafutuka naye unaanza kucheka cheka,
Kabla hajasema ni ubunifu ule wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad. Sasa mimi na wewe tunaofanya kazi hii, unabuni namna gani? Watu wanakuonaje? Kwanza usije na staili ya kutishatisha, hawatukusikiliza watu. Usije na staili ya mavazi yako ya kutishatisha, watu watakukimbia. Basi hata maneno yako, buni maneno mazuri. Kama jana nilivyomsikia Sheikh Bjongo, tulikuwa naye sehemu mahala,
akizungumzia mambo ya fasaha kwamba maneno mazuri peke yake
maneno mazuri peke yake nayo ni uchawi. Huo huo moto, hiyo hiyo pepo. Hebu uzungumze moto kama pepo, kisha pepo kama moto. Badilisha badilisha tu, watu watakubali, watakusikiliza. Lakini ukija na mtindo ule ngangani, watakukimbia watu. Tena wanakuambia kabisa, shehe huyu yeye ina moto tu. Kwenye biashara ni hivyo hivyo. Hebu
watu wanataka nini? Wallahi sasa hivi imekuwa
Dar es Salaam watu tangu mtu alivyowabunia biashara ya bodaboda, basi shekhe ana bodaboda, polisi ana bodaboda, mganga bodaboda, mama naye bodaboda, mjakazi, watu wote biashara moja, atakayepanda nani? Sijui inaeleweka vizuri. Nasema ubunifu ni kutumia akili kufika katika yale unaoyataka. Kingine,
fuatilia malalamiko
ya wateja wako au ya wale ambao wanakuhitaji wewe, wanakulalamikia nini? Yaani hapa fungua sikio kusikiliza watu wanasemaje kutokana na bidhaa uliokuwa nayo. Mimi na mfano wangu huu tu, najitolea mimi. Mtu wa biashara naye atajazia kwake, mwalimu atajazia kwake, fundi makenika atajazia kwake, na nyinyi wanahabari mtajazia kwenu.
Watu wanailalamikiaje kazi yako?
Mfano mmoja wa kidaroshi tulikuwa tunapewa sisi zamani, ambao watu walikuwa wakiangalia zaidi mambo ya kitwarika. Kuna mmoja katika mashehe alikuwa anasomesha, kasomesha kwa muda mrefu.
Kuna
Baada ya miaka kadhaa akawauliza wanafunzi wake, jamani, huko kwenu watu wananitajaje?
huko kwenu watu
Watu wananizungumziaje huko kwenu? Mbona?
umeona mwalimu anao wanafunzi hapa, lakini
Lakini baada ya miaka 5, 6, tuseme 10, kisha akataka kujijua yeye watu wanasemaje. Natoa mfano wa kitwarika wa wenzetu wa Hasanatul Abrar Sayiatul Muqarrabin, walimwambia wallahi hakuna shekhe anayetajwa vizuri huko kwetu kama wewe. Leo mimi nimeona kabisa kuna mtu ametaja mpaka kanipa pesa nikuletee, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kitwarika. Huyo akaingia ndani akalia.
akalia yeye
Kilichomliza ni kitu gani? Nimekosea wapi katika kazi hii leo watu wananisifia? Nimekosea wapi? Si inaeleweka vizuri? Akajichunguza, akajichunguza, akaliona kosa lake, kisha akatoka akafundisha tena umri wa miaka kama ile, kisha akawauliza, ehe, bwana vipi
huko wananisemaje watu kwenu? Mimi
leo nimepigana, nimekutana na mtu mmoja anakutukana, wewe sio shehe, wewe hufai kabisa. Akacheka sana, akaingia ndani akafurahi, akasema sasa nimepatia. Hii kitwarika mashehe, shehe unatakiwa usisifiwe sana katika kazi za dawa. Ukiona watu wanasifia sana, ujue bado hujafikisha. Lakini ukiona shehe watu hawakutaki sana, ujue sasa umefikisha. Kutokana na kazi.
upande wa shehe, lakini upande wa biashara, upande
Upande wa wanasiasa hawa kina Shehe Ulega na wengineo, wao wanatakiwa wasifiwe sana, kwa sababu kazi yao inatakiwa ionekane. Kazi hizi za kiakhira wanasema mazilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Muda wa kuwa unaona kile unachokifanya cha kishekesheke kinaonekana, basi ujue hujafanya bado. Lakini kazi za kisiasa, biashara, daktari, lazima
kishe watu Wako
Katika yale unaoyabuni wewe wanayasemaje? Wakiyakubali uyapokee, na siku wakikulaumu, bwana wewe ni mtu mzuri, lakini una dosari 1, 2, 3, 4, 5, kwa lugha ya Sheikh Mziwanda, usilete ngwadara. Kazitizame vizuri zile dosari uziondoshe, ili wewe ufanikiwe. Ingine katika njia za ubunifu ni
kuongeza
sehemu ya faida ya kile wanachokitaka. Kwa mfano, zamani kipindi cha joto katika miji yetu hii ilikuwa unapofika wakati wa joto watu wakijipepea kwa viganja vyao. Nisikizeni vizuri hapo. Wanajipepea kwa viganja. Akaja mtu mmoja akaona
hii mtu anajipepea
pepea, alafu analala anaendelea kula joto, sio sawa sawa. Akatafuta kipepeo. Watu wengi wa siku hizi havijui. Kulikuwa ukili unatengezwa vizuri, alafu unachomekwa na mjiti, ndio watu tena wanaji. Zamani harusi, bi harusi miongoni mwa vitu anavyopewa aende kwa mumewe, lazima kipatikane kipepeo na kawa, alafu na maneno.
Naona
Wahenga wanajua maneno mazuri sana. Kwa hiyo mtu anakuwa anajipepea huku anasoma mimi peke yako sijui nini, unasikia sana. Ikafikia pahala vile vile mtu anachoka, kinaanguka. Tukaletewa mafeni baada ya kipepeo la mezani lile. Wabunifu wakaona hapa kuna haja ya kitu kingine, tukaletewa mafeni
ya juu.
Hapa kuna haja ya kitu kingine. Leo tunafungiwa security unit nzima, na bado ubunifu utaendelea. Turudi katika simu zetu kwa mfano hizi. Simu haikuanza hivi zamani. Mimi nimezaliwa kulikuwa na masimu yale ya Endel yale. Wengi hapa hawajayaona. Mtaa mzima inakuwa hii. Ukikuta foleni ya simu kama watu wanakwenda chooni. Unatia hela kidogo alafu
Leo
tumeongeza mpaka tumekuja katika simu za mikononi. Zamani mtu ukimwona simu mkononi ujue ni askari huyo, ni radio call. Lakini sasa hivi tumeanzia huko katika analog. Leo tuna simu mfano kama hii yangu mimi, hii 16. Ndugu yangu, dunia yenyewe yote iko humu. Humu na radio, humu na kamera, humu na kila kitu. Huo ndio ubunifu.
Huo ndio.
Na hapa nilipo mpaka nikitaka nyumbani kwangu kuona wanatoka au hawatoki, na program hapa nimeifidi, nikitizama tu sasa, huyo mama Omari anatoroka huyo, oya oya, wapi hiyo? Hapa hapa. Ndio ubunifu huo, sijui inaeleweka vizuri, na itakuja zaidi ya hii. Juzi nimekwenda, nimesafiri na ndugu zangu,
Na Omani, mimi nilikuwa naziona tu
lakini nimeona kuna gari inajiendesha, yani inacheza na hiyo fikra yako, inajipaki yenyewe, ukienda anakaa pale, haya Kariakoo inakata. Tunakwenda huko. Vitu hivi Uislamu haukatazi, haukatazi hata kidogo. Yuridu Allahu bikumul usra wala yuridu walitukmilu al-idda, mpaka mwisho wa aya. Ndugu zangu, nimejaribu tu kuonyesha hayo
machache kwamba laula al-ibtikar ma taqaddama
al-insan, lau sio ubunifu tusingefika hapa. Nitoe mfano wa mwisho ili naona dakika zangu zimekwenda vizuri. Hizi kamera zilizokuwepo hapa hizi, zamani jamani, ilikuwa huwezi kuitegesha hivyo kaiacha, ilikuwa lazima uiweke hapa tena jicho moja ufunge, matusi matusi. Ukiipiga kwa macho mawili mtu atoka vibaya. Tuliziona zile picha
na wale picha watu walikuwa na staili nyingi sana
kwa ajili ya kupata ile, yeye mwenyewe anakuwa na mipango hapa mpaka anakuibia. Lakini siku hizi muone sehemu na wenzio wamekaa wametegesha tu, inafanya kazi na pale pale inaweza kunitengeneza na inaweza kuniharibu pale pale, na pale pale inaweza kunijazia maneno sio kwa yangu mimi pale pale. Hatari kubwa. Kikubwa ni takwa katika kila tunachokibuni, kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala.
Nini hataki wama alaina
ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.